Tunaanza kuyafikia. Kwa hiyo ni imani yetu kwamba tunachokiomba siku zote kwenye ahadi yetu ya kwanza ni kuleta umoja. Umoja ni ushindi. Kwa tunachoomba sana, tusikate tamaa, msisikilize mitandao, sikilizeni uongozi unasema nini. Tukianza kwenda kwenye mitandao tunachanganyikiwa. Kwa hiyo ni vyema msikilize siku zote uongozi unasema nini. Kwa hiyo kwa niaba ya wote ambao nimewataja na wadhamini wa klabu yetu SportPesa, Maji ya Afya, Taifa Gas, lakini bila kumsahau GSM ambaye amebadilisha mazingira ya utendaji wa klabu, amebadilisha mazingira ya maisha ya wachezaji, ametusaidia sana kwenda kwenye hatua hii. Kwa hiyo ombi langu tu, yeyote mwana Yanga, ukata kununua bidhaa dukani, tafuta kwanza bidhaa za GSM, tafuta bidhaa za Taifa Gesi, tafuta bidhaa, kunywa maji ya afya. Lakini kikubwa sana tumuunge mkono wadhamini wetu wanaponunua bidhaa zao. Kama wanapikia gesi, nenda kwenye Taifa Gesi. Baada ya kusema hayo, nizungumzie ile amezungumzia injinia. Tunakwenda kwenye mabadiliko. Hii ilikuwa ni ahadi ya pili. Ahadi ya kwanza ya ushirikiano, umoja na kuleta timu jirani ya wananchi. Ahadi yetu ya pili ni kubadilisha mfumo wa uendeshaji wa timu. Tuko kwenye hatua nzuri. Rasimu ya kwanza ya katiba imeshabadilishwa. Wiki ijayo tutakabidhiwa pamoja na mapendekezo ya muundo mpya, na kama nilivyosema, mabadiliko hayo yatakuwa ya wazi na shirikishi. Kwa hiyo mtashiriki wote kwa nafasi ambazo mnazo.